Ni nini kwenye maisha ya aliyeokoka? Maana asiyeokoka hana majaribu. Anaweza kuwa na majaribu ya biashara, anaweza kuwa na majaribu ya kazi, lakini hana majaribu yanayohusiana na uchaji wa Mungu. Mtu yeyote ambaye hajaokoka hana majaribu. Lakini majaribu ya kibibilia yana maana ya mtu aliyempa Yesu maisha kuwa Bwana na Mwokozi wake. Mtu aliyeokoka, mtu aliyetubu dhambi na kuziacha, mtu anayemfuata Mungu na kumuishia kwa ukamilifu, huyu ndiye anayekutana na majaribu. Sasa majaribu ni kitu gani? Jaribu au majaribu ni kitu chochote kinachotaka kukurudisha nyuma au kukuachisha mpango wako wa kumuishia Mungu kama mtoto wa Mungu. Chochote ambacho kinakuhamisha, kinafanya uache wokovu, hicho ni jaribu. Kitu chochote kitakachofanya uache huduma kwenye maisha yako, chochote hicho ni jaribu. Ni jaribu ambalo linataka likubadilishe, uache kile unachotakiwa kukifanya, ufanye kile usichotakiwa kukifanya. Kwa hiyo jambo lolote linalokuachisha mpango wako kwenda mpango mwingine, hilo linaitwa jaribu. Sasa Yesu Kristo ndiye mtu wa kwanza kujaribiwa katika maisha ya kanisa na historia ya mwanzo ya kanisa. Yesu alijaribiwa kwanza, ndiye aliyekuwa mtu wa kwanza kukutana na majaribu. Na majaribu ya Yesu Kristo kutoka kwa Shetani yalikuwa na lengo la kumkosanisha Yesu na Mungu wake. Kwa hiyo jaribu katika sehemu hii muhimu ni kwamba lilikuwa linataka Yesu akosane na Mungu, aache mpango wake wa kuukomboa ulimwengu ili aende kinyume na mapenzi ya Mungu, na akisha kosana na Mungu, ina maana mpango wa wokovu ungekuwa umeisha. Kwa hiyo kilichotakiwa kwa Yesu Kristo ni kusimama na kushinda majaribu ili aweze kutimiza kile ambacho Mungu alikuwa amemtuma kwacho hapa duniani. Sasa Yesu amejaribiwa majaribu muhimu matatu. Jaribu lake la kwanza, Biblia inasema Yesu alikaa njaa. Ukisoma mwanzoni, waandishi wameandika kwamba Yesu alikwenda ili akajaribiwe. Hayo ni maelezo ya mwandishi. Hata mimi ningeandika hivyo hivyo. Lakini ambacho kilikuwa kimetokea ni kwamba baada ya kubatizwa, Roho alimuongoza kwenda nyikani. Yeye kama Mungu alijua anaenda kujaribiwa. Sasa jaribu la kwanza la Yesu Kristo lilikuwa ni jaribu la uhitaji wa chakula kwenye mwili wake. Baada ya kupata njaa, yule adui au shetani akamwendea akasema, kama wewe ni mwana wa Mungu kweli, basi geuza mawe haya yawe mkate ili upate kula, maana sasa una njaa. Jambo la kwanza ambalo nataka ufahamu kwenye majaribu, jaribu haliji mpaka una shida. Hakuna jaribu litakalokuja kwako mpaka una shida. Nisikilizeni leo. Kabla hujawa na shida, jaribu haliji. Kwa hiyo Yesu ana shida ya chakula, Anahitaji ale ili apate nguvu baada ya mfungo wa siku 40. Shetani anajua kwamba Yesu anaweza kugeuza mkate, si kwamba hawezi. Shetani anapokuletea jaribu, anakuletea jaribu ambalo unaweza fanya. Na Yesu Kristo alikuwa na uwezo wa kuyafanya mawe yakawa mkate, hata udongo ukawa ugali, alafu akala. Lazima uwe na hitaji. Kabla hujawa na hitaji hakuna jaribu. Jaribu linakuja ukiwa mgonjwa, jaribu linakuja ukiwa na njaa, jaribu linakuja kwa vijana wangu wakati unahitaji kuoa. Ukishaanza mawazo ya kuoa na jaribu liko mlangoni. Ukishaanza mawazo ya kuolewa na jaribu liko mlangoni. Unataka sana kuolewa, basi jaribu lako liko hapo hapo, na wale wenye kukuoa kinyume cha sheria wako karibu na wewe. Kwa hiyo jaribu haliji mpaka unahitaji. Mwambie jirani yako, jaribu haliji mpaka una uhitaji. Haleluya! Kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye majaribu kwa sababu wewe ni mhitaji. Ziko sababu zinazorudisha wamama nyuma, zinazorudisha nyuma, zinazorudisha vijana nyuma, zinazozuia watu wasifanye huduma. Zipo. Ulikuwa unaimba, acha. Kinachokuzuia wewe usitimize wajibu wako katika huduma unayoifanya. Inawezekana walikukwaza. Makwazo yamekuachisha idara ya wamama, makwazo yamekuachisha kwaya, makwazo yamekuachisha ushemasi, makwazo yamekuachisha chochote kinachokufanya uache kufanya vizuri. Hicho ndicho jaribu, ndilo jaribu, na ndicho kinachotutesa. Inawezekana wengine tungeshafika mbali, wengine tungekuwa wahubiri, wengine tungekuwa tumefanikiwa, tumebarikiwa. Hatubarikiwi kwa sababu wakati tunafanya vizuri, Mungu anaagiza baraka yake inapofika kwenye geti la kanisa ili ije ikupate wewe. Umeshauzika, umeacha, ile baraka inarudi nyuma. Sema ameni. Bwana na ni hivyo, sio kwamba ninaongeza. Wakati Mungu anataka kujibu maombi yako, ndipo shetani anakuja anakufanya ufanye ufedhuri, halafu Mungu anaahirisha yale majibu. Sasa hiyo tunasema ni jaribu. Inaweza kuwa hasira, inaweza kuwa uongo, inaweza kuwa kuchoka. Hata kuchoka ni jaribu. Ukiona unafanya jambo fulani unasema uko nyumbani sasa, jamani, tangu mwaka juzi mimi tu, mbona na wengine wapo, hebu ngoja na wao, mimi nimeshachoka. Basi ile saa unachoka, yamebaki masaa 5 tu, Mungu aliye hai aondoe shida zako zote zinazokusumbua. Lakini sasa kuchoka kwako ni jaribu. Na Yesu alisema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayefanya nini? Atakayeokoka. Umeokoka ndiyo, lakini jaribu lako ni sauti ya shetani. Inasema wewe mama ulivyo mzuri hivyo unaweza kuokoka kweli? Wewe binti ulivyo hivyo, subiri uzeeke. Sasa hayo ndiyo majaribu, na wewe unaweza ukakubali, lakini Yesu Kristo Hakukubali. Alimwambia, pamoja na njaa yangu, pamoja na hitaji langu la chakula, lakini sitamkosea Mungu, nitaendelea kuwa hai, kwa sababu uhai unatokana na neno la Mungu litokalo kinywani mwake na si kwa sababu ya chakula. Yesu akashinda jaribu la kwanza.